Ad-darsul khamis ashar, darasa ya 15. Yajuzu laki, inafaa kwako wewe mwanamke, mambo yenye kufaa hayo eh? Yajuzu laki, inafaa kwako mwanamke, lubsul abaa ala alkatfi, kuvaa abaya juu ya mabega. Lubsul abaa, kuvaa abaya ala alkatfi, juu ya bega, bisharti, lakini kwa sharti, antakuna wasi'atan, iwe hiyo abaya ni pana. Bisharti, kwa sharti, antakuna wasi'atan, iwe ni pana. Wala budda, na hapana budi, kwa maana lazima, antalbasi khimaran yasturu sadra wal katfa, kuvaa wewe mwanamke mtandio ambao utasitiri kifua, wal katfa, na bega. Mtandio umeshuka kifuani, umeshuka kwenye mabega. Minal amami wal khalfi, kwa upande wa mbele na upande wa nyuma. Uvae juu mtandio ambao utastiri kifua chako, sio mtandio umefika kwenye shingo, uteremke mtandio ufunike kifua, mtandio ufunike mabega yako mawili. Ima moja ni mtandio au juba au chochote ambacho kinavaliwa juu, ni stara kwa wanawake. Kishuke, kiteremke, kifunike kifua, kifunike mabega, kisha juu yake atavaa hilo abaya sasa, kwa sababu abaya linaanza kwenye mabega kuja chini, nalo linakuwa ni refu. Kwa huku juu kuanzia kichwa atavaa mtandio wake wenye stara au juba lake au shungi lake atalivaa, kisha abaya lake litaanza kwenye mabega. Wa alla takuna alabaa, na lisiwe hilo abaya zinatan fi nafsiha, ni pambo lenyewe, yani lenyewe kwa nafsi yake hilo abaya lenyewe ni pambo, lina maua, lina metameta, linavutia, lina rangi nzuri nzuri tofauti za kuwavutia wanaume. Hilo halifai, lisiwe lenyewe ni pambo. Au khafifatan, au ni jepesi, linaonyesha ndani, nguo za ndani zaonekana kwa sababu wepesi wa abaya, lisiwe hivyo. Au muattaratan, au ni lenye kutiwa uturi, lenye kutiwa harufu nzuri. Abaya lisiwe hivyo, lisiwe na manukato, lisiwe jepesi, liwe zito, kitambaa chake hakionyeshi ndani, wala lisiwe lenyewe ni pambo linawavutia wanaume, lisiwe hivyo. Likiwa hivyo abaya limetimiza masharti, basi itafaa kuvaa kwa mwanamke, lakini kwa sharti vile vile awe amevaa juu juba lake, shungi lake, au mtandio wenye stara ambao utateremka mpaka chini ya kifua chake na kufunika mabega yake mbele nyuma, kisha juu atavaa abaya kuanzia kwenye mabega yake hadi kushuka chini. Na tukisema abaya, hapo zamani wakitumia kama vile nguo mithili ya joho. Joho mnalijua eh? Yale wanaovaa wanaume wakati wanawaoa nyinyi, huwa wanavaa wakati wa kuja kuwaoa, au siku za Idi wanavaa wanaume, wanapendeza, inakuwa ni joho nayo kwa rangi tofauti, isipokuwa yale majoho ya wanaume huwa yanaonesha. Abaya halitakiwi liwe hivyo, kwa inakuwa ni jiguo kubwa pana ambalo sio jepesi wala halina harufu nzuri wala sio pambo lenye kuvutia, wakivaa wanawake wakati huo katika baadhi ya miji. Hadi hii leo baadhi ya miji wanatumia maabaya. Hiyo ndo asili ya abaya, kwa sababu wanachuoni wanasema al-abaa, abaya kisaun aridhun, ni kitambaa kipana, yani ni pande la kitambaa kubwa, yulbasu fawqa thiyab, ambayo huvaliwa juu ya nguo nyingine. Mwanamke anavaa nguo zake kamili, kisha juu anavaa mtandio wake au juba au shungi lake vizuri tu, limestiri kifua na mabega yake, limeteremka, kisha anavaa hilo abaya akiwa na soksi zake na nikabu yake, anavaa abaya kuanzia juu ya magoti. Hivi leo abaya haliko hivyo, halianzii kwenye mabega, bali linaanza kichwani, popote litakapoanza, lakini masharti ya stara yazingatiwe. Abaya iwe ni pana. Leo mtu kavaa abaya Lakini wamuona kila kitu chake, hayana stara. Maabaya ya sasa yanambana mtu na mwili wake, mwili wake wote uko nje, akipita aonekana tafasilul jismi, ile mikato ya mwili wake, viungo vyake. Abaya zimekuwa zinawabana watu. Wengine hawachukulii kama ni stara, wamechukulia ni fashion, ni fasheni tu kiingiacho mjini, lambana, lakini haliwachi hilo hilo. Kwa sababu nini? Ndio sare iliyoingia mjini, ndio habari ya sasa. Sasa habari ya mjini hiyo, nayachukua abaya. Ukiona una maumbile ambayo abaya hazikukai, pengine maumbile makubwa, Allah akakubariki hivyo, usivae. Vaa baibui lako na juba lako, shungi lako kubwa literemke mpaka kwenye magoti yako. Vaa na soksi zako na nikabu yako na gloves zako, achana na hayo mabaya, isipokuwa wale ambao wachache sana yanawastiri, wengi wao hayawastiri mabaya kwa mujibu wanavyoshonwa, wala hayakai mithili ya majoho. Sasa hivi ni kama baibui ambayo yameanza juu, kama baibui ya kizamani ya wazee. Sasa tuangalie vizuri, unavaa abaya lakini uchunge haya masharti, stare yupo pale pale. Unavaa lakini ujue kwamba hii ni stare inatakiwa, sio fashion. Wa ila kama huwezi basi vaa kawaida, shungi lako na baibui lako. Kwa hiyo inafaa, lakini kwa masharti. Kuvaa nini? Abaya. Ad-darsu sadisa ashara, darasa ya 16. Ad-darsu sadisa ashara, kashful wajhi muharramun, kuweka wazi uso ni jambo lenye kuharamishwa kwa wanawake. Sababu nielezea mambo ya kike hapa. Kashful wajhi muharramun, kuweka wazi uso, kuukashifu uso wake mwanamke ni jambo lenye kuharamishwa, haifai. Mwanamke anatakiwa astiri uso wake anapotoka nje ya nyumba yake au anapokuwa mbele ya wanaume wanaofaa kumuoa ambao ni baligha, ba albalighun, waliofikia umri wa baligh, ajistiri uso wake, ni haramu kuuacha wazi. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah aliposema, ya ayuhan nabiyu, ewe nabii, ewe mtume, qul li azwajika, waambie wakezo, wa banatik, na mabinti zako, wa nisail mu'minin, na wanawake wote wa waumini. Waambie wakezo, wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike, mabinti zako, wa nisail mu'minin, na wanawake wa waumini ambao si mabinti zako, si wake zako, lakini wao ni wanawake katika waumini. Wafanyaje? Yudinina alaihinna min jalabibihin, wajiteremshie juu yao, wateremshe juu yao, min jalabibihinna, majilbabu yao. Yudinina alaihin, wateremshe juu yao, min jalabibihinna, majilbabu yao, mashungi yao, mitandio yenye stara walionayo, waiteremshe juu yao, waanze kichwani huku kuja chini, wateremshe. Sababu kiamua kuteremsha ni kuanzia juu kupeleka chini, ndio kuteremsha. Kwa wanawake wanaamrishwa wateremshe majilbabu yao juu yao, wajifunike, wajistiri. Dhalika, hilo, dhalika, hilo, adna, lipo karibu zaidi, an yu'rafna, kujulikana wao. Dhalika, hilo, adna, lipo karibu zaidi, an yu'rafna, kujulikana wao kuwa ni watu huru waliojihifadhi. Ndo maana yake kujulikana. Kujulikana na nini? Kujulikana kwamba wao ni watu huru waliojihifadhi. Fala yuudhain, hawatoudhiwa, hawatofanyiwa maudhi, hawatokerwa, hawatosumbuliwa. Fala yuudhain, hawatoudhiwa huko nje wanapotoka, ikiwa watavaa majilbabu yao wakajistiri vizuri. Hilo litapelekea wao kujulikana na kufahamika kwamba hawa ni wanawake huru, si watumwa tena, ni wanawake waliojihifadhi, sio wanawake wachafu wanaopenda zinaa na mengineyo. Ukiwa utavaa hivi, nyinyi wenyewe mwajionea uhalisia, pia wajionyesha.
Yule ambaye atavaa anavyotaka yeye, akavaa nguo zenye kubana, zenye kuonyesha maumbile yake, kichwa wazi, amejipura, amejipodoa, viatu vya juu kwa juu, makucha marefu, kila kitu yeye amejipamba, cheni iko nje, hereni zaonekana, mdomo wenyewe anasema mdomo kachinja kuku, mwekundu umejaa damu, kajipura huyo. Ni tofauti na yule ambaye anajistiri, anavaa jilbabu lake na juba lake, niqab, soksi zake, gloves, kisha wapite mbele wanaume. Nani ataudhiwa? Nani atasumbuliwa? Nani ataanza kuitwa itwa? Ni nani kati ya hao, anajistiri au anayetembea uchi? Anayetembea uchi, kwa sababu wanaume wanajua hii ni bidhaa. Ukitembea tu vile, hii ni bidhaa kwa vile ulivyovaa. Sasa wanunuzi wapo, unapopita kuna wanunuzi wataka bidhaa. Ama ukivaa kwa mujibu wa sheria, Allah anasema dhalika adna an yu'rafna, hilo lipo karibu zaidi kujulikana wao kwamba ni wanawake huru waliojihifadhi. Fala yu'dhain, hawataudhiwa. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala asema ay idha fa'alna dhalika urifna annahunna harairu lasna biima'in wala awahir. Watakapofanya hivyo wanawake wakavaa majilbabu na majuba yao kutokea juu hadi chini, wakajihifadhi vizuri, basi watafahamika na kujulikana kwamba wao ni wanawake huru, si watumwa, lakini wao vile vile sio wanawake wazinifu wenye kupenda machafu. Hilo litafanya wanaume wajizuie kuwaudhi. Waqala ta'ala, na amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, wa idha sa'altumuhunna mataa fas'aluhunna min wara'i hijabin, na pindi mtakapowaomba wao kitu chochote. Wa idha sa'altumuhun, na pindi mtakapowaomba wao mataan, kitu chochote, mkaomba wao kitu au mkaomba wao fatwa. Walikuwa wakizungumziwa hapa wake wa mitume, waumini wakenda kuwaongelesha na kuwaomba kitu wake wa mitume, kuwaomba kitu chochote au fatwa, kuuliza masuala ya dini, ndo anaelekezwa mpoa maelekezo. Mkenda kwa hao wa mitume, wa idha saaltumuhunna, mkenda kwa wake wa mitume mkataka kuwauliza mataan, kitu chochote kile, fasaluhunna min warai hijabin, basi waulizeni nyuma ya kizuizi, nyuma ya stara. Mkiwauliza wao jambo lolote katika mambo ya dini, katika mambo ya kawaida ya kibinadamu, basi fasaluhunna min warai hijabi, waulizeni wao nyuma ya hijabu, nyuma ya kizuizi, pawepo na stara baina yenu, baina ya yeye unayemuuliza na wewe unayekwenda kumuuliza. Maelekezo hayo wanapewa wanaume waumini endapo watakwenda kwa wake wa mitume kwenda kuwauliza. Kisha Allah akasema nini lengo la hilo, natija yake ni nini? Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Dhalikum, hilo kwenu, dhalikum, hilo kwenu, atharu liqulubikum, ni utoharifu zaidi wa nyoyo zenu, wa qulubihin, na nyoyo zao hao wanawake. Dhalikum, hilo kwenu, kwenu nyinyi wanaume, mkifanya hivyo mkawauliza wao nyuma ya stara na kizuizi, atharu liqulubikum, ni utoharifu zaidi wa nyoyo zenu, wa qulubihinna, na vile vile ni utoharifu wa nyoyo zao hao mnaowauliza. Kuonyesha kwamba mwanamke hatakiwi kukashifu uso wake, anatakiwa austiri uso wake, asiuache wazi, ni jambo la haramu mbele ya wanaume ambao inafaa yeye kuwaoa, mbele ya wanaume ambao inafaa yeye kumuoa, ambao ni wakubwa washabaligh, ni jambo la haramu, anatakiwa afunike uso wake. Kwa aya tuliyosoma, yudinina alaihinna min jalabibihin, na hapa akizungumzishwa wake wa mitume, wanaingia wanawake wote, wamezungumzishwa wake wa mitume, lakini wataingia wanawake wote wa Kiislamu kustiri sura zao na nyuso zao pindi wanapoongeleshwa.
Na wanaume ambao sio katika maharimi zao, kwa sababu ya ile illa. Illa ni nini? Kutafuta utoharifu wa nyoyo. Ikiwa wake wa mitume tu ambao wamesalimika, ambao hawafikiriwi na mambo mengine machafu, wako mbali na hayo, wao wameamrishwa kuzungumza na wanaume wakiwa katika hali hii. Je, wasiokuwa hao katika wanawake wengine, mimbabi aula, ni jambo lenye kustahiki, lenye kutakiwa zaidi, kwa wataingia wanawake wote katika hili. Kisha shekhe akasema wa fil mas'alati khilafu yasirun, na kuna ndani ya mas'ala khilafu nyepesi. Wa fil mas'alati, na kuna ndani ya mas'ala haya mwanamke kuufunika uso wake, inda al-ajanibi khilafun yasirun, inda al-ajanibi khilafun yasirun, kuna khilafu nyepesi, wanachuoni wametofautiana kidogo katika nini, baina je kufunika uso huo mbele ya wanaume ambao inafaa yeye kumuoa ni wajibu au ni jambo lenye kupendezeshwa? Kuna khilafu nyepesi, baadhi ya wanachuoni wanaona ni jambo lenye kupendezeshwa, sio wajibu kufunika uso wake. Ndio shekhe anagusia hapa, wa fil mas'alati, na kuna katika masala haya ya mwanamke kufunika uso wake khilafu yasirun, kuna khilafu nyepesi. Walakin rajiha, na lakini kauli yenye nguvu, huwa alwujubu, ni uwajibu wa kufunika uso. Walakin rajiha, na lakini kauli yenye nguvu kati ya hizo mbili, je, mwanamke ni wajibu kufunika uso wake au inapendezeshwa, sio wajibu? Kauli yenye nguvu huwa alwujubu, ni uwajibu, ni wajibu mwanamke kufunika uso wake mbele ya wanaume ambao wanafaa kumuoa yeye, tena washakuwa ni baligh, lazima ufunike, hana khiari. Ndio kauli yenye nguvu. Walakin, na lakini, yajibu an ta'lami, inawajibika ufahamu we mwanamke, annahu, hakika yake mambo yalivyo, qad ajma'a alulamau, hakika wamekubaliana wanawachuoni, ala man'i almar'ati min kashfi wajhiha, juu ya kumzuia mwanamke kuweka wazi uso wake, kuukashifu uso wake, kuufunua uso wake. Wamekubaliana kwamba haifai, wamemzuia mwanamke kuuweka wazi uso wake. La siyama, hasa hasa, inda kathrati alfusaq, mbele ya wanaume wengi waovu. La siyama, hasa hasa, yani ule uwajibu utakuwa ni uwajibu unapata nguvu zaidi, ni uwajibu hasa inda kathrati alfusaq, mbele ya wanaume wengi waovu. Ni wajibu we mwanamke kuufunika uso wako mbele ya wanaume ambao inafaa kukuoa. Ni unapokuwa mbele ya fusak waovu, ule uwajibu ndio unazidi maradufu kabisa, unatakiwa ufunike uso wako kwa sababu wao ni waovu. Huenda likatokea lolote kwa kukuona wewe, kuona uso wako, basi wakakusudia kukufanyia shari na uovu wao, sababu sio kila anayekuona wewe basi ameisha. Wengine na maradhi ya nyoyo, wengine ni waovu, akipenda hajui kuvumilia kwamba pengine ni mke wa mtu, ni binti wa watu, atakusudia kufanya uharibifu, muda wako akapenda, basi liwalo na liwe, lakini apate kile anachokitaka kwako. Lakini ukifunika sura yako hawezi kukujua uzuri wako wala ulivyo. Lakini kinyume na hivyo anasababishia matatizo mbele ya wanaume alfusak, wanaume ambao ni mafasik. Kisha akamalizia shekhi nukta yake kwa kusema wa idha kanatil mar'atu, na atakapokuwa mwanamke, wa idha kanatil mar'atu, na atakapokuwa mwanamke, qad wada'at masahiqa zina, ameweka mashedo ya mapambo. Mashedo mnajua leo usoni eh? Yale ni baadhi ya mawadi, vitu fulani ambavyo hupondwa pondwa na kutwangwa, hupondwa pondwa hivyo kapatikana unga unga, kisha huwa wanajipaka wanawake kwenye nyuso zao. Mnajua nyewe wenyewe Kuna vipodozi fulani ni vya unga kama vile poda, mtu akajipaka kwenye uso wake atafuta weupe, mwingine poda ya rangi fulani hivi akajipaka paka kwenye kikomo chake hapa paji la uso, pengine kuna athari fulani, anajishedoa, anapaka mashado fi wajhiha, katika uso wake. Fatahrimu huna ashaddu, ule uharamu hapa unazidi zaidi, kwa maana unazidi mno. Ule uharamu wa kuweka wazi uso wako utakapokuwa umetia hao mashado na mapambo fulani ya ungaunga kama mapoda, ule uharamu unazidi mno, ndo haifai kabisa, kwa sababu tayari kuna vitu umeweka wewe katika sura yako vya kuwavutia wanaume, haifai, ule uharamu unazidi. Wa idha kanat almar'atu, na atakapokuwa mwanamke kad wada'at masahika zina, ameweka mashado ya urembo ya uzuri, poda poda zile ameweka kwenye uso wake, fi wajhiha, kwenye uso wake, fatahrimu huna ashad. Masahik ni yale mapambo aina ya ungaunga kama vile poda na vinginevyo, sababu anasema masahik mawadun tustamalu litajmil, hutumiwa kwa ajili ya kutafuta uzuri. Au baadhi ya wanachuoni wakasema mawadun tustamalu litajmili alwajhi wa ghairihi min a'dha'i aljasad, ni baadhi ya vitu ambavyo hutumiwa kwa ajili ya kutafuta uzuri wa uso na viungo vingine visivyokuwa uso katika mwili wake, mtu akajipaka sehemu ili apendeze, lakini katika mapambo ya ungaunga hivyo aina ya poda. Ule uharamu wa kuweka sura wazi ndo unazidi utakapokuwa sura yako umeiwekea masahik haya mapambo. Ad-darsu sabi ashara, tumetoka darasa 16, ni haramu kwa mwanamke kuweka wazi uso wake. Anasema mtunzi darasa ya 17.